Kila nikikumbuka anavyonipenda
Every time I remember how he loves me,
nasahau umbea wa watu.
I forget the rumors of people.
Hata iweje hanidanganyi mtu kwa habari ya huyu Mungu. Mungu ninamjua alivyo. Mungu ninamjua. Hey! Akikasirika katikati ya ghadhabu yake, hakika yake anakumbuka rehema.
When he is angry, amidst his wrath, surely he remembers his tender mercy.
Musa aliposikia Mungu aendi na yeye,
When Moses heard God is not going with them,
nitakuonyesha kwa nini aling'ang'ania Mungu aende na yeye. Kuna kitu alikuwa anakitafuta.
I show you why Moses wanted God to go with them.
Haya maandiko anayosema ndio yanatuonyesha viwango vitatu.
There is something. The scripture is shown show us three things.
Nasikia kuuishwa.
I feel to be revived.
Hivi unajua kuna watu mtaenda hapa na mamlaka ambayo sio za kawaida.
Do you know some of you go out with the unusual kind of authority?
Wewe cha msingi kuanzia leo,
The most important thing from today,
ili uwe na mamlaka ya kushughulikia mapepo, wachawi, wasoma nyota, linda moyo wako.
to have authority to deal with the astrologers, wizards, everything, keep your heart.
Safisha moyo wako. Usibebe hao wanadamu ambao wengine hata hawajui nini wanafanya.
Purify your heart. Don't carry men. Some of them don't know what they are doing.
Wamekusengenya na wameshasahau.
They rumored against you, they've forgotten about it.
Lakini wewe bado umeshika moyoni.
But you are still keeping in your heart.
Alinisema sana.
Oh, he rumored against me.
Alinizungumza sana.
He backbiting against me.
Unakosa nguvu ya kumwendea shetani.
You miss power to face Satan.
Wamekaa kikao wa kuharibu.
They sit in a council.
Wewe umewabeba moyoni.
They conspire to destroy you. You carry them in your heart.
Mungu ananionyesha maono hapa.
God is showing me some vision here.
Wakati nahubiri hapa,
As I am preaching here,
naona watu wakivalishwa mavazi
I see people taking on garments.
yenye mamlaka ndani yake.
The garments with authority.
Na nimeshakwambia, sisi huwa tunaongea na Mungu sana
I've told you, we are speaking to God a lot.
na tunaongea na shetani kidogo.
We talk less with Satan.
Na hicho kidogo lazima aseme yes boss.
And that less, he must say, yes, boss.
Punga mkono hivi.
Wave to me like this.
Usifikiri shetani anakusikia kwa sababu unapiga kelele.
Don't think Satan hears you because you are making noise.
Shetani anakusikia kwa sababu una mamlaka.
Satan hears you because you carry authority.
Wala wewe shetani wewe, na bado anasema sisikii.
You Satan, Satan, he says, I don't hear you.
Shetani ni kiziwi kwa watu wasio na mamlaka,
Satan is deaf to people without authority.
lakini anaobey haraka.
But he obey immediately.
Tena kama mkeo ulikuwa umesimama namna hii, unalala shwa.
And if you stand like this, you see him, shwa.
Anasema ndiyo boss.
He says, yes, boss.
Lakini ili uwe na hiyo mamlaka, lazima ujitwist kwenye ile mamlaka ya Mungu.
For you to have that authority, you must gird yourself to God's authority.
Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema.
Amidst your wrath, remember mercy.
Siku moja nilikwambia, at the peak of your anger,
One day I told you, katika kiwango cha hasira yako cha juu, katika kilele cha hasira yako, kumbuka kusamehe.
peak, kilele, remember to forgive. Ni ushindi mkubwa mno.
Is a great victory.
At the peak of your discouragement, failure and disappointment,
Katika kilele cha kukatishwa tamaa, kushindwa na kukatishwa tamaa,
release forgiveness.
achilia msamaha.
Watu wengi shetani hivi unajua hata wengine walianza maombi wakasimama naangusha wachawi wa kijiji hichi, wachawi wa mkoa huu, wachawi wa kanisa.
Do you know, some people started prayers, all the wizards, and they looked at you and they planked.
Wachawi wa kanisa wanaangalia, Naangusha wachawi, wachawi wa hii fellowship, wachawi.
I take them down, I put them down. The wizards of this fellowship, I pull them down.
Wachawi, Naona unavyopambana.
They said, oh, we see how you are struggling.
Ukiwatandika rohoni, moja ya kitu wanafanya, wanakuja kukuchokonoa mwilini.
When you fight them with the spirit, one of the things they do, they come now to poke into you in the physical, in the flesh.
Wanakuchokonoa kwenye pua kwanza.
They come now and poke in your nose.
Huko kwenye pua.
They poke in your nose.
Alafu unafura.
And then you are fumed.
Yaani mama fulani
So and so, mama.
kwanza amenionaje?
First of all, how did she see me?
Yaani nikimnyamazia ataniona mshamba hivi.
If I keep quiet, I'll be looked like backward.
Huyu lazima nimfanye kitu.
I must deal with her.
Wacha wanasema kimenasa.
The witches are saying, now we got him.
Ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu.
A clever bird is snared in a very bad trap.
Na wewe sasa ulivyojaa unasema hey, lazima.
Now the way you are fumed, you say, he must.
Baada ya muda unashangaa wamekuweza.
After some time, you are surprised they've dealt with you.
Hadi leo unaumwa kiuno.
Even today, your waist is paining you.
Wamekitengua tayari.
They have snapped your waist.
Kwa nini?
Why?
Walikuja mwilini.
They came physically.
Wachawi wakikushindwa rohoni, wanahamia mwilini kukuletea uchungu na hasira na kutokusamehe.
When the wizard failed to attack you in the spirit, they change now to the flesh to bring to you bitterness and anger and lack of forgiveness.
Na wakishafanikiwa hapo, omba maombi yote unayoyaomba.
And when they win over you there, make all their prayers.
Uchungu unamzuia Mungu kusikia.
Bitterness stops God from hearing you.
Hasira inamzuia Mungu kusikia.
Anger also stops God from hearing you.
Hata iweje hanidanganyi mtu kwa habari ya huyu Mungu. Mungu ninamjua alivyo. Mungu ninamjua. Unataka kuwa na mamlaka?
Do you want to have authority?
Hivi kweli unataka kuwa na mamlaka?
Do you really want to have authority?
Jua kiwango cha juu cha mamlaka ya Mungu
No, the highest level of divine authority is tender mercies.
ni rehema.